Aidha, naipongeza timu ya kandanda ya taifa kwa kufanikiwa kuiondoa Harambee Star katika mashindano ya CHAN mwaka 2020. Hali kadhalika kwa kuiondoa Burundi na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia huko Doha, Qatar mwaka 2022. Hatua hii ni mzuri na muhimu kwani inaiweka timu yetu katika nafasi mzuri kushiriki fainali za mashindano hayo. Timu ya taifa itarudi dimbani kupambana na Sudani tarehe 22 Septemba mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Kama kawaida yetu wa Tanzania, twende tukaujaze uwanja wetu na kuishangilia timu yetu kwa nguvu moja. Timu ya taifa, tunaamini tutashinda. Mheshimiwa Spika, vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na Yanga, timu ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na timu ya wananchi Yanga kwa kufanikiwa kusonga mbele
Waheshimiwa wabunge, mnafanya fujo, tusikilizane.
kuingia hatua ya pili katika michuano ya vilabu vya shirikisho la soka barani Afrika. Aidha, kwa vilabu vya KMC, KMKM na Simba ambavyo vimeondolewa katika hatua ya mwanzo kabisa, vichukue hali hiyo kama changamoto ya kujitathmini na kujiandaa kwa ajili ya michezo ya ndani na mashindano yajayo ya kimataifa badala ya kutumia muda huo mrefu kujadili kuhusu kutolewa kwao mapema.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu nafikiri mnaona saa 7 inafika. Naongeza muda hadi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapomaliza hotuba yake.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masumbwi, bendera na Mheshimiwa Rais kwa hatua za makusudi anazochukua kuhakikisha kwamba anaimarisha shughuli za biashara na uwekezaji kupitia ziara zake za kitaifa na za kimataifa na viongozi rafiki kutoka mataifa mbalimbali sambamba na makongamano ya kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kati ya mwezi Agosti na mwezi Septemba 2019, Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini, na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, walifanya ziara rasmi za kiserikali nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile ziara hizo muhimu ziliambatana na makongamano ya kibiashara na uwekezaji kati ya wafanyabiashara wa nchi hizo za Afrika Kusini na Uganda kwa pamoja na Tanzania. Mheshimiwa Spika, niungane na Mheshimiwa Rais kusisitiza kuwa makongamano ya namna hiyo yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kubaini na kutumia fursa za biashara na uwekezaji zinazopatikana nchini, lakini pia kushughulikia changamoto za kibiashara na uwekezaji zinazokabili pande zote mbili. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kuimarisha biashara na uwekezaji, Rais wetu mpendwa tarehe 22 Agosti 2019 jijini Dar es Salaam alikutana na mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nje. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa Rais aliwafahamisha mabalozi kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji na wajibu wa mabalozi katika kuvutia uwekezaji nchini, kutafuta masoko ya bidhaa na mazao yote na kutangaza utalii. Nami pia niungane naye tena Mheshimiwa Rais kusisitiza kuwa utendaji wa wawakilishi wetu nje utaendelea kupimwa kwa idadi na matokeo ya uwekezaji wa biashara walizovutia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mwaka 2001 Robert Kiyosaki, mwandishi maarufu wa vitabu, aliwahi kuandika, nami ninamnukuu, "The size of your success is measured by the strength of your desire, the size of your dream and how you handle disappointment along the way." Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri sio rasmi ya Kiswahili, mwandishi huyu anajaribu kueleza kuwa ukubwa wa mafanikio yako hupimwa kwa kiwango cha utashi, ndoto zako na namna unavyokabiliana nazo na kukatishwa tamaa wakati ukitekeleza malengo yako. Mheshimiwa Spika, nukuu hii kwa kiasi kikubwa inaakisi dhamira ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kwamba anajenga misingi ya uchumi wa kisasa wa taifa hili linalojitegemea pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi bila kutetereka kutokana na kauli za kubeza zinazotolewa na baadhi ya watu wachache wasioitakia mema nchi yetu. Mheshimiwa Spika, juhudi hizo za Mheshimiwa Rais zinakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu wezeshi ikiwemo ya usafiri na usafirishaji, nishati pamoja na maendeleo ya jamii. Napenda kutumia fursa hii kutaja japo kwa uchache baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu kwa lengo la kuchochea uwekezaji, kujenga uchumi imara, shindani na wenye kujitegemea. Ya kwanza ni kuongeza bajeti kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 186.48 mwaka 2010 hadi shilingi bilioni 424 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la asilimia 44.1, sambamba na ongezeko la wanafunzi wanaonufaika na mikopo ya elimu ya juu kutoka wanafunzi 72,035 mwaka 2009 na 10 hadi kufikia 122,754 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la asilimia 58.7. Mbili, kuendelea na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma na kisha kufikisha kwenye mipaka ya nchi za Burundi, Rwanda kwa fedha zetu wenyewe. Ujenzi wa kilomita 300 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro upo katika hatua mzuri na kilomita 412 kutoka Morogoro hadi Makutopora nao unaendelea vizuri. Gharama za ujenzi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma zitafikia shilingi trilioni 7.062. Tatu ni kuendelea na upanuzi wa bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga ambazo zinagharimu zaidi ya trilioni 1.2. Nne, kukamilika kwa ujenzi wa meli mbili za MV Iringa na MV Ruvuma ambazo zinatoa huduma katika ziwa Nyasa. Kuendelea na ukarabati na wa meli mbili za MV Victoria na MV Butiama pamoja na ujenzi wa meli mpya kwa ajili ya ziwa Victoria kwa zaidi ya shilingi bilioni 172.3. Tano, kuendelea na ujenzi wa Ubungo Interchange kwa shilingi bilioni 247 na barabara njia 8 kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze kwa gharama shilingi bilioni 140. Sita, ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 699.2. Saba, kuendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuzalisha umeme ikiwemo kutumia gesi yetu asilia na ujenzi wa mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji wa megawati 2115 hujulikana kama Nyerere Hydropower Project kwa shilingi trilioni 6.5 katika maporomoko ya mto Rufiji. Na nane, kukamilika kwa ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa gharama shilingi bilioni 722 na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa thamani ya shilingi bilioni 91. Aidha, tunaendelea na ukarabati wa viwanja takriban 11 vya ndege sehemu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Mwanza bilioni 90, Mtwara bilioni 46, Shinyanga bilioni 49.2, Sumbawanga bilioni 55.9, Musoma shilingi bilioni 21, Songea shilingi bilioni 21 na Iringa shilingi bilioni 39. Mheshimiwa Spika, maboresho katika sekta ya usafiri wa anga na mengine yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano yamekuwa na matokeo makubwa katika kuitangaza na kuimarisha heshima ya Tanzania kwa jumuiya za kimataifa. Kwa mfano, tumeendelea kupokea fursa ya kuwa wenyeji wa matamasha ya kimataifa ya utamaduni, wachezaji na wasanii maarufu akiwemo mwigizaji wa sinema wa Marekani Will Smith ambaye amekuja nchini zaidi ya mara mbili. Mheshimiwa Spika, Watanzania wote wanatambua tukio lililotokea hivi karibuni la kushikiliwa kwa ndege yetu aina ya Airbus 220 mpaka 300 huko Afrika Kusini. Napenda kutumia nafasi hii kuipongeza sana jopo la wanasheria wazalendo wa Tanzania wakiongozwa na Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea Manispaa, kwa jitihada zao za kupigania kurejeshwa kwa ndege yetu hapa nchini, bila kuwasahau Watanzania walioonyeshwa kukerwa na tukio lile. Tanzania itajengwa kwanza na Watanzania wenyewe. Mheshimiwa Spika, Tarehe 21 hadi 28 Septemba mwaka huu 2019, Tanzania itakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki lijulikanalo kama Jumuiya ya Afrika Mashariki Utamaduni Festival, Jama Fest. Rai yangu kwa waandaaji na wadau wa tasnia ya ubunifu na ujasiriamali ni kutumia vyema fursa ya uwepo wa tamasha hilo lenye kukutanisha viongozi, wabunifu, wajasiriamali na wasanii kuhamasisha masoko ya bidhaa za wabunifu na wajasiriamali kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu ya masoko ya bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine nitumie fursa hii sana kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Hamisi Kigwangalla mbunge, Waziri wa Maliasili na Utalii, Ubalozi wa Tanzania nchini China, watendaji wa wizara na bodi ya utalii nchini kwa kufanikisha makubaliano na mtandao maarufu nchini China ujulikanao kama Baidu. Lengo la makubaliano hayo ni kuongeza idadi ya Wachina wanaotembelea vivutio vyetu vya utalii hapa nchini kutoka 32,773 msimu uliopita hadi 100,000 kwa msimu huu na kuendelea. Mheshimiwa Spika, Tanzania ndio nchi pekee kutoka Afrika iliyofanikiwa kuingia katika mpango wa Baidu ujulikanao kama Wonder Planet. Vile vile ndio nchi ya kwanza kutembelewa na timu inayoandaa mpango huo. Mpango wa Wonder Planet una lengo la kutembelea nchi 7 ili kuona vivutio vilivyopo kwenye nchi hizo na kuvitangaza kwa wateja wa mtandao huo wasio